Ya, kwanza tunawashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Simba. Wamedhihirisha kwamba wao ni mashabiki kweli wa timu ya mpira wa miguu. Ni mashabiki kweli wanaofahamu maana halisi ya mpira wa miguu. Ni mashabiki ambao wanasimama na timu yao bila kujali hali halisi iliyopo. Ni mashabiki ambao sisi kama Simba tunajivunia pakubwa. Kampeni ya nane zaidi ama mashindano ya nane zaidi linakwenda kuonesha tofauti ya mashabiki wa mpira wa miguu na mashabiki oyaoya, mashabiki fuata upepo. Mashabiki wa Simba wamedhihirisha kwamba wako tayari kuungana na timu yao, wako tayari kuisaidia na kusimama na timu yao. Mpaka hivi sasa tunaongoza kwa idadi kubwa ya kura takriban 77,000. Hii ni ishara ya kwamba Simba tunaposema tuko wengi, Simba tuna mashabiki wenye akili timamu, hiki ndicho ambacho tunamaanisha. Na tumebishana kwa muda mrefu, nani zaidi nani na watu wengi, lakini hili hapa limekwenda kuvunja mzizi wa fitna na imeonyesha wakina nani wapo wengi. Usifikiri Yanga hawapigi kura, wanapiga kura tena wanapiga sana, lakini hiyo waliopiga ndiyo idadi yao kamili, na hii waliopiga wana Simba ndiyo idadi yetu kamili ya mashabiki. Na niseme tu kwamba tutaendelea kuwaacha, na mwisho siku ni wao wenyewe ndio watakaosema kweli Simba mnatisha, Simba mko wengi na Simba mnaipenda timu yenu.
Okay, sawa. Je, unaiona ile sasa ndoto ya kwenda kurekebisha miundombinu ambayo mlizungumza kuhusiana na pesa hizi?
Ya, ndoto inakwenda kutimia na inakwenda kutimizwa na wanasimba wenyewe. Tunakwenda kufanya maboresho pale ama kufanya mwendelezo wa pale Bunju na kwenda kujenga ukuta pale Bunju ili timu yetu ikiwa inafanya mazoezi kuwe na staha, kuwe na security. Maana hivi sasa uwanja uko wazi, mtu akipita anamuona Sako, anamuona Banda, anamuona Kibu, anamuona Muzamir kwa uwazi kabisa. Sasa wachezaji wenye majina makubwa huwezi kupita tu ukawa unaona ovyo ovyo, unamuona Manula for free, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tutengeneze ukuta pale ili kuja kumuona Kibu Dennis ikugharimu namna ya kuingia kwenye geti na kuja uwanjani. Kwa hiyo huo ni mchakato wetu ambao tunakwenda kufanya na wanasimba wanakwenda kutekeleza huo mchakato. Lakini vile vile tunataka kujenga hostel zetu pale pale Bunju. Tuachane na hostel za kukodi, hostel za kupanga, mambo ya kwenda kuishi nyumbani kwa mtu. Tunataka kujenga hostel zetu, wachezaji wetu waishi kwenye hostel zao. Mchezaji akiingia kwenye msimu anakabidhiwa chumba chake, anaambiwa maisha yako yote ya Simba Sports utaishi hapa. Kinakuwa ni chumba cha mchezaji kwa muda wote akiwa Simba. Lakini vile vile nahitaji kutengeneza gym pale, nahitaji kutengeneza swimming pool, wachezaji wetu waishi maisha ya kifalme, na yote haya yatafanikishwa na wanasimba wenyewe.
Okay, sawa. Ahmed bwana, tumeona baada ya kuachana na Pablo sasa timu ipo chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Lakini muda mchache kutoka sasa tumeona picha zikitembea katika mitandao ya kijamii zikimuonesha CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akiwa nchini Afrika Kusini na moja ya makocha ambao ameshawahi kuhudumu pia pale Kaizer Chiefs, Stuart Baxter kama sijakosea. Vipi kuhusiana na hili?
Kwanza zile picha ni za zamani. Wakati tulivyoenda kucheza mechi dhidi ya Orlando ndipo Stuart Baxter akakutana na mtendaji mkuu wetu Barbara Gonzalez, wakakaa wakazungumza kuhusu maendeleo ya mpira, ndio picha ikapigwa. Si picha mpya, ni picha ya zamani sana. Lakini tupo kwenye mchakato wa kusaka kocha na tumefikia hatua nzuri sana. Tulikusanya CV zaidi ya 100, lakini baada ya mchujo zikabaki CV 40. Mchujo tena wa mwisho ambao umefanyika juzi zimebaki CV 10, na katika hizo CV 10 makocha wanne watafanyiwa interview na tayari baadhi yao wameshafanyiwa interview. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa mchakato wa kumpata kocha mpya utafikia ukingoni na kocha atawekwa hadharani.
Labda unaweza kutubia si labda ni kocha kutoka Afrika ama bara gani, hata kama hujatutajia nchi ambayo unataja labda na jina ambalo unaweza ukatuambia hapa.
Ni kocha kutoka duniani.
Duniani. Labda anaweza kawa Mhispaniola kama tulivyoona kwa Pablo.
Ni muhimu tu ukaelewa kwamba ni kocha kutoka duniani. Yeah.
Okay, sawa. Tunatambua bana sasa ligi inaelekea ukingoni. Ishu kubwa ni ishu ya usajili. Na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni baadhi ya nyota wakubwa wakubwa katika kikosi cha Simba ambao wengine kama vile umri umeenda. Labda tutegemee klabu ya Simba kuweza kuacha wachezaji kadhaa kama tumeona kama kuna kina John Raphael Bocco, lakini wakina Erasto Nyoni, Nyango, Pascal Wawa ambao umri umeenda. Vipi kuhusiana na wachezaji hao, ama nyinyi target yenu kama Simba msimu huu ni kwa wachezaji wangapi?
Hawa ambao umri umeenda ndio wafanyakazi halisi ya mpira wa miguu, wana exposure, wana experience na wana matamanio ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwaoni kama umri umeenda, tunaona ni watu sahihi wa kufanya nayo kazi hasa katika nyakati kama hizi. Nani tunamuacha, nani tunamuongeza, tunasubiri kocha mpya aje. Kocha na tunahitaji kocha aje mapema ili ashuhudie baadhi ya mechi, alafu yeye mwenyewe ataamua katika wale ambao amewaona nani anafaa kwenda naye, nani anafaa kumwacha. Baada ya hapo tutaingia vitani kuangalia nani tunamuongeza ndani ya timu yetu.
Okay, sawa. Lakini bwana, kuna tetesi pia kuhusiana na Saido kwa baada ya kuondoka upande wa pili kwamba Simba huenda wakampa mkataba ama huenda wakamsainisha kuweza kuvaa uzi mwekundu na mweupe msimu ujao.
Saido ni mchezaji mzuri tena sana, lakini kwa sasa nani anakuja ndani ya klabu ya Simba itaamuliwa baadaye, baada ya kocha wa dunia, kocha wa viwango vikubwa atakapotua katikati ya mwezi huu, ndio atasema nani, kwa sababu lazima huyo kocha atakakuja, maanake anafahamu mpira wa Afrika, kwa hiyo anafahamu vile vile wachezaji wa Afrika. Kwa hiyo atasema jamani, nendeni Ghana kuna mtu fulani, nendeni Ivory Coast kuna mtu fulani, nendeni Songea kuna mtu fulani, tutawakusanya hawa watu tutaweka pale waanze kufanya kazi. Kwa hiyo Saido sijui nani, wote hawa tusubiri kocha mpya akija. Kama kocha atakuja atasema jamani, yule Saido atanifaa, hakuna shaka tunamchukua, anafanya kazi.
Na anavaa uzi mwekundu bila wasiwasi.
Pasina shaka, pasina shaka kama kocha mpya atasema.
Okay, sawa. Lakini pia bwana, baada ya kucheza kule Ivory Coast na USGN Gendarmerie, Adebayo ni moja ya nyota ambao baadhi ya viongozi pia wa Simba walisema kwamba wanatamani kuona msimu ujao akiweza kuvaa uzi mwekundu na mweupe, amini klabu ya Simba akiweza kuichezea, lakini mpaka sasa inaonekana RS Berkane kama wameweza kufanikiwa kwa asilimia kadhaa kuweza kumnasa nyota huyu. Vipi nyie kama Simba bado ndoto za kuweza kuinasa saini ya Adebayo bado zipo ama ndo tusubiri kocha aje tena?
Taarifa tulizonazo ni kwamba tayari Adebayo ameshamalizana na timu nyingine. Kwa mantiki hiyo sisi kama Simba hatuna tena mpango wa kuendelea na mchakato huo. Sasa tunaangalia wengine ambao wanapatikana sokoni tuwalete klabuni.
Vipi na issue labda ya Bernard Morrison? Ndo maana baada ya Simba kumtakia kila la heri, lakini bado kwamba kuna maneno kwamba huenda pia akarejea ama akapewa mkataba mwingine, na ndo mmeachana naye rasmi kabisa, ama ndo mpaka mwisho wa ligi itakapomalizika ndo mtatoa statement kuhusiana na yeye?
Kwa sasa Bernard bado ni mchezaji wetu, bado ni mchezaji wa Simba, yuko mapumziko. Kocha mpya atakapokuja, jina la Bernard Morrison ni miongoni mwa majina ambayo atapewa mwalimu wetu, kwamba hapa kikosini tuna mtu anaitwa Bernard Morrison, amefanya 1 2 3 ndani ya klabu yetu, ametufanyia mazuri 1 2 3 ndani ya klabu yetu. Mwenyewe mwalimu ataamua Bernard arejee kikosini ama aendelee na maisha yake mengine.
Kwa kumalizia Ahmed, kocha huyu ambaye mtaenda kumfanyia interview ama makocha hao wanne ambao mtaenda kumfanyia interview, CV zao labda ni CV za aina gani? Ni zaidi ya Pablo tulivyoziona ama ni vipi labda?
Simba huwa tunapiga hatua moja kwenda mbele kila siku ya maisha yetu, na katika eneo ambalo Simba hatuna mashaka nalo hata kidogo ni eneo la kutafuta kocha mzuri. Kwa miaka 5 Simba tumeleta makocha wazuri kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Na ndio makocha wazuri kulinganisha na makocha wote katika vilabu vya hapa Tanzania. Tulimleta Patrick Aussems, bonge moja la kocha, Sven van der Broek, bonge moja la kocha, tukamleta Didier Gomes da Rosa, bonge moja la kocha, hata Pablo Franco Martin, pamoja na kwamba hatukutimizana naye malengo, lakini ni bonge moja la kocha. Kwa hiyo katika eneo hilo Simba la kuangalia kocha bora, kocha mzuri, tuko vizuri sana, na hata safari hii tunaleta kocha mzuri wa viwango vizuri wa kuifanya Simba kuwa bora na tishio msimu ujao.
Sawa. Baada ya jamaa kusema kwamba asingetegemea mashabiki wa Yanga wakimwangusha katika hili kwa sababu walichokitaka msimu huu wamekipata, lakini ni kama vile sasa na nyinyi mmeonyesha kwamba huku nje tupo wengi zaidi yenu. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Bado vita inaendelea, lakini licha kwamba mmewapiga gap kubwa sana.
Ya, kwanza niseme tu tunaongoza kwenye kampeni ya nane zaidi ama kwenye shindano la nane zaidi, lakini bado waliopiga kura ni wachache. Kwa sisi kama Simba tunaona hivyo, wamepiga kura watu 77,000. Tufanye tu Simba ina mashabiki milioni 1. Mashabiki milioni 1 ukitoa 77,000 wanabaki karibia 90,000 na hivi. Kwa hiyo hao watu 90,000 ndio tunawahitaji na wenyewe wapige kura zao. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wetu wa Simba kwamba tuendelee kupiga kura, lakini kama haitoshi tuendelee kuwadhihirisha hawa ya kwamba sisi tunaipenda timu yetu na tuko tayari kuhangaika na timu yetu kwa hali na mali.